Kwa kweli ukiwa na mahusiano na Diamond Platnumz inabidi uwe na moyo wa chuma, uwe mvumilivu kweli kweli, kwa sababu naamini kwamba wote ambao walitoka ama walishindwa kuendelea na Diamond Platnumz ni kwa sababu pengine ya tabia zake. Japo juzi kuna jambo lingine aliliibua na kuzua maswali na wengine wakapata majibu hapo hapo kwamba Diamond kuna mwanamke ambaye anamtafuta na bado hajampata mpaka sasa, na ndio maana amekuwa akihangaika huku na huko katika kumtafuta huyo mwanamke ambaye atakuwa kwake kwa ajili ya upendo tu na wala si pesa zake. Sasa nazungumza haya kutokana na kwamba tayari Zuchu watu walishampaga warning kitambo kirefu kweli kweli kwamba huyo sidhani kama utaweza kuvumilia, kwa sababu wote waliotoka sababu zinafanana fanana, kwa sababu Diamond Platnumz sio mtu wa kutulia. Hatimaye sasa hivi Zuchu amepigwa na kitu kizito kichwani. Hii ni mara tu baada ya siku chache kupita tangu Diamond Platnumz atuthibitishie kwamba yeye ndiye mume wa Zuhura, mume wa Zu ama mume wa Zuchu. Leo hii amekuja kumuumiza Zuchu kiasi hiki jamani. Zuchu akiona hilo jambo itakuwaje? Na pengine tayari taarifa zimeshamfikia kwa sababu watu wameshaanza kumtagitagi, watu wameshaanza kusema saa Zuchu itakuwaje jamani. Unajua kuna watu wanamuonea huruma Zuchu. Yaani ni sawa upo kwenye mahusiano na mtu, lakini kutokana na historia ya huyo mtu uliokuwa naye, yani watu wanakuonea huruma, japo wanapenda mahusiano yenu, ni kapo ambayo inafurahisha wengi sana, ina bondi kubwa sana na inachangamsha vile vile, lakini watu wanasema hivi, Zuchu utaweza kweli mziki wa Diamond Platnumz? Of course kuna hii issue ambayo Diamond Platnumz ameishare kwenye Instagram page yake, ni picha ambayo yuko na warembo kadha wa kadha na ni slide zipo kama zote, akionekana yuko na warembo pale, na warembo wametulia kweli kweli, wamevaa mavazi ambayo hakika mwanaume yoyote akiangalia hawezi, lazima tu atashtuka hivi, lazima atasisimka, yani kama mtu uko sawa kabisa, unaita nini lijali. Alafu kama ndo uko nao masaa yote, kwa unaweza tu kujikuta na wewe kidogo umechepuka ama kuna mambo fulani ambayo umeyafanya, japokuwa hatuliamini hilo, kwa sababu unapokuwa kazini mara nyingi unatakiwa focus na kazi. Yale mambo ambayo yanakutoa kwenye uwepo ama kukuharibia unatakiwa uondokane nayo kabisa. Sasa kazi za watu hawa, wasanii wao, kuna waigizaji, kuna waimbaji, ni kazi ambazo zina majaribu sana, kwa sababu wanakutana na vitu vingi sana, vishawishi vingi sana, scene ambazo unatakiwa uzicheze. Sometimes usipokuwa na moyo unaweza ukajikuta yani hivyo, na ndio maana wasanii wengi sana wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano wenyewe kwa wenyewe, especially waigizaji. Na ndio maana Marehemu Kanumba alihusishwa yupo kwenye mahusiano na Wema Sepetu, alihusishwa yupo kwenye mahusiano sijui na Lulu. Nao ni kwa sababu walikutana huko huko kwenye uigizaji na si pengine, na watu kadha wa kadha ambao tunaona kwenye mziki na kadhalika. Kwa ni vitu ambavyo ni unakutana navyo na kuviepuka, sometimes unakuwa unashindwa kabisa. Sasa hiki ambacho kimetokea siku ya leo, watu wengi sana wameanza kujiuliza sasa itakuwaje Zuchu wetu, wakati ni yeye tu juzi hapa ametoka kutambulishwa, bana Diamond Platnumz amemtambulisha kwamba amejitambulisha mwenyewe kwamba yeye ndiye mume. Hatujakaa sawa, hata hizo nguo ambazo zinaonekana hapo kwenye picha ndizo ambazo Zuchu aliweza kuzidesign kwa ajili ya Diamond kutokana na show ambayo anaenda kuifanya huko. Akachagua huo mshono, akachagua iko kitambaa, akapeleka kwa fundi baby wake aweze kushonewa vitu kama hivyo. Na mahaba kede kede ambayo huwa tunayashuhudia huko mitandaoni. Leo hii sasa ili jambo ni kama limewaumiza watu wengi na kufikiria pengine hata Zuchu naye akiona atashtuka kweli kweli. Japokuwa kwenye ule wimbo wa Mtasubiri mule ndani walitueleza vitu vingi sana vyenye uhalisia ndani yake. Yes, yani kitu ambacho wamekiimba unaweza ukahisi kama ni wimbo tu wa kawaida, lakini vile ambavyo wameimba ni vitu ambavyo kweli wanaviishi. Kwa sababu watu walivyosikia tu Zuchu yuko na Diamond walianza kumwambia Zuchu, hala hala, usije ukaanza kutulilia hapa, ama usije ukaondoka ukiwa na mtoto ukaenda kumpa shida malkia wetu wa mipasho Khadija Kopa ale mjukuu, alafu wewe uanze tena kuhangaika hangaika kutafuta mwanaume mwingine ama kutafuta pesa za matunzo ya mtoto. Tunakupenda Zuchu wetu, kwa hiyo kaa kwa kutulia, kwa sababu huyo si mwanaume mzuri kwako kutokana na historia yake iliyopita. Lakini Zuchu amekuwa ni kama kifinye masikio. Juzi kati tu hapo kwenye wimbo wa Mtasubiri Sana ameimba na Diamond akasema, jamani, eti wale wanaosema kwamba eti wewe ni kicheche, utanichezea tu ili uniache, wakawa wanaimba wenyewe kwamba watasubiri sana. Kwa hiyo hata yeye pia Hizo story sio kwamba hazijui na sio kwamba hamfahamu Diamond Platnumz. Mpaka kuingia kwenye lebo yake alianza kumfuatilia muda mrefu sana na alitamani kuwa naye karibu kikazi. Kwa hiyo mtu kumfuatilia sio kwenye mziki tu, bali ukimpenda mtu hata lifestyle yake lazima uifuatilie. Kwa hakika hata Zuchu mahusiano ya Diamond Platnumz alikuwa anayafahamu sana, kuanzia hata wengine ambao pengine hatuwafahamu sisi kama waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond, yeye pengine alikuwa anafahamu kwa sababu ni mtu ambaye alimpenda, ni mtu ambaye alikuwa anapenda vitu anavyofanya na hata alivyokuwa naye hivi kuna vingi sana ambavyo anavijua. Japokuwa mtu anaweza kabadilika, unajua anapokutana na wewe anajikuta tu anabadilika automatically, kwa sababu alikuwa anaamini huko kote nilikuwa tu ni katika kupita, lakini kwako wewe nimefika sasa, ya nini mimi, ya nini nianze kuhangaika? Kwa hiyo katika hiki wengi sana wamemwonea huruma Zuchu kwa sababu anasema hivi, jamani, mambo haya kweli Zuchu unaweza ukapona? Yaani mambo haya Zuchu kweli unaweza ukaamini kwamba mume wako yupo tu kazini huko alafu anarudi akiwa mzima kabisa kwamba hajaguswa wala hajafanya chochote. Okay. Hii ni posti ambayo imepostiwa masaa machache na Diamond Platnumz mwenyewe. Watu wengi sana wameweza kushare vi-emoji vya makopa, vi-emoji vya fire. Bana, ukizingatia ni mtu ambaye ametoka kufurahisha watu weekend ile kwa moja ya show yake kali kabisa kabambe kule Ureno. Sasa alivyoshare hii picha, hizi picha watu wengi sana wamepagaa. Huyu hapa anasema Zuchu je, itakuwaje? Yaani Zuchu wetu itakuwaje akiona hiki kitu? Sababu ni kitu ambacho kinaumiza, hata kama ufikirii kwamba mtu wako kweli anafanya hivyo vitu, lakini ukiona tu kwamba mbona hivi? Lakini kwa kuwa wote ni mastaa na wanaelewa, unajua yule mtu ambaye hajui kazi unayoifanya changamoto zake, yani haelewi elewi, anaweza asielewe katika hiki. Lakini Zuchu ni mtu ambaye yuko ndani ya hiyo industry na changamoto kama hizo anakutana nazo kwa sababu tayari ameshafanya nyimbo ama mziki na watu kadha wa kadha. Yes, ameshafanya na wanaume, ameshafanya na wanawake. Kwa anaelewa kabisa kwamba hii ni kitu ambacho unaweza kukutana nacho na ni lazima tu. Kwa pengine hayo ni alikuwa ni mapokezo tu Diamond Platnumz, hiyo sehemu aliyokuwa ikabidi aongozane na warembo hao, pengine ndio ilikuwa ni reception hiyo ama ni vipi hatuelewi. Lakini watu wanasema hali mbaya kwa Zuchu kwa sababu hizi picha unaona kabisa yani ni kama mambo ya Diamond Platnumz haya. Tabia za Diamond kwamba hawawezi akawacha hao mabinti salama, lakini pengine ni fikra tu hizo potofu kwamba ukiniona, yani tusimuone mtu amepiga picha na yani tusimuone mwanaume amepiga picha na mwanamke basi huyo ni mtu wake. Hapana, sometimes kuna mambo ya kizungu alafu hiyo ni kazi. Yes, ni kazi, ni kazi kama kazi nyingine. Kwa katika hiyo kazi yao inabidi iwe hivyo. Yes, imewabidi hao wadada pengine wavae hivyo sababu wapo nao wapo kazini. Kwa ndo vitu ambavyo vinaendelea. Je, Zuchu hii itamletea shida ama tayari alishajua mimi naingia huku, kwa lazima nikubaliane na vyote? Ni sehemu ambayo inahitaji uvumilivu kutokana na kazi zetu tunazozifanya. Yes, ni kazi ambazo zinahitaji uvumilivu kweli kweli, na mtu ambaye niko naye pia nahitaji niwe na uvumilivu naye, ama nijue kabisa kwamba nipo katika sehemu ambayo nisipokaa kwa kutulia basi naweza nikapigwa na kitu kizito na kikanipiga kweli kweli mpaka nikapoteza imani na mtu wangu ilhali hayuko hivyo. Na ndio maana hata Amina, mke wa Alikiba, alivyokuwa anapenyeziwa taarifa kwamba mume wako huku yupo na video vixen yule, hebu tazama ule wimbo wa utu nunu nini, kwa nini asingekuchukua hata wewe basi? Amina aliumia na baadaye akaja akatuambia sometimes unafiki unaweza ukajikuta unampenda yule ambaye unapaswa kumchukia na unamchukia yule ambaye unapaswa kumpenda, sababu unaletewa maneno mengi sana ya kizushi ya uongo kwa yule mpenzi wako, unajikuta unamchukia na kumpenda yule mbea ambaye amekuletea vitu ambavyo sio. Kwa hiyo alikosea na alijutia kosa kwamba ameamini maneno bila ya kufanya uchunguzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo hata hawa wake ama magirlfriend ama wachumba wa hawa mastaa wa kiume wanahitaji maombi kweli kweli, sababu ni sehemu waliopo ni sehemu ambayo kweli kabisa inahitaji utulivu na akili ya ziada katika, yani kutokuwa na ile akili ya kusikiliza mengi ya watu, kwa sababu uko nje utasikia vingi sana. Yes, lakini kikubwa ni kutulia tu mwenyewe. Sasa Zuchu kweli atayumbishwa na hiki kitu, japokuwa kinaumiza jamani. Anyway, ngoja tuendelee kuona huko comment za watu kadha wa kadha kuhusiana na jambo hili, lakini mimi nilivyoliona tu nikaona ni bora nikufikishie na wewe mtazamo wako ni upi hapa. Hata kama Zuchu alisema kabisa ni kweli, lakini inatuhusu nini? Inatuhusu kwa sababu tunakupenda Zuchu wetu. Anyway, achilia comment yako hapo na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.